Na mzee bwana, shukrani sana. Ni siku nyingine tena, siku tukufu kabisa, tumeamka salama. Mimi naitwa Zube Presenter, nikiwa na chambuzi mujarabu kabisa, mimi nalita chambuzi tata ama chambuzi fundi, namuita Ahmad Mziwanda. So lakini today tutaelezea zaidi usajili wa Cristiano Ronaldo umezidi kuumiza vichwa duniani kabisa. Ni mchezaji ambaye kwa sasa anapokea mshahara mkubwa kwa dakika, kwa masaa, kwa siku, pia kwa mwezi. Lakini mimi leo sitakuwa mzungumzaji zaidi, Ahmad Mziwanda ndiye atakuwa mzungumzaji kuhusiana na sakata zima kabisa la mwamba huyu Cristiano Ronaldo. Ahmad Mziwanda, habari yako kaka?
Njema kabisa, habari yako Zube Presenter?
Bana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea kufanya kazi za watu kupitia YouTube channel ya Juu Media. Bana, lakini siku ya leo tunataka zaidi kufahamu huu usajili wa Cristiano Ronaldo, maana imekuwa ni gumzo zaidi hapa duniani. Labda kiupande wako Ahmad Mziwanda, unalizungumzaje sakata zima kabisa la Cristiano Ronaldo?
Usajili wa Cristiano Ronaldo, mchezaji bora na wa dunia mara tano akichukua tuzo za Ballon d'Or. Usajili ambao umefanyika katika kipindi hiki cha majira ya joto kule barani Ulaya. Mchezaji Cristiano Ronaldo ameenda katika klabu ya Al-Nassr ya kule Uarabuni akiwa kama mchezaji huru, I mean free agents. Basi lakini ukija ukitazama usajili huu unakuwa mkubwa zaidi duniani kulingana na kiwango cha fedha ambacho atakuwa akilipwa Cristiano Ronaldo kwa mwaka. Cristiano Ronaldo anatazamiwa kulipwa mshahara mkubwa au kipato kikubwa kabisa kwa mwaka kuliko mchezaji yeyote kuwahi kutokea ulimwenguni.
Sawa, ni sawa Cristiano Ronaldo, Ahmad Mziwanda atapata mshahara mkubwa kuliko wachezaji wote kwa sasa. Lakini sasa hebu jiulize kwamba Cristiano Ronaldo kwa kule ambako anaelekea, kiupande wa mashabiki watakuwa wanamtazama ama kiupande wake amepotea kuelekea kule ambako ameenda? Maana tafsiri za watu wengi kwamba wanasema unapoelekea kule ndio uzee, yani umesha kuchukua, ni kwamba unaenda kustaafu soka lako. Unazungumzaje Ahmad Mziwanda ile swala?
Zube Presenter, kama niliwahi kukupa mfano siku moja katika exclusive interview yetu katika channel yetu hii ya Juu Media, nikakukumbusha kwamba kipindi kile ambacho Mbwana Ali Samatta aliondoka kutoka Aston Villa na kuondoka katika kuelekea katika klabu ya Fenerbahce ya kule Uturuki. Mbwana Ali Samatta alihama na mashabiki wake kutoka Aston Villa, ambao mashabiki wengi au walikuwa ni wale kutoka ukanda wa CECAFA, uamini ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, na wale wengine kutoka kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao aliwahi kupita kule katika klabu ya TP Mazembe. Kwa hiyo sambamba pia na Cristiano Ronaldo amekuwa akihama na mashabiki wake tangu akiwa kule Manchester United ambapo alijizolea umaarufu mkubwa, na baada ya pale akaelekea katika klabu ya Real Madrid ya kule nchini Hispania, napo pia alipata mashabiki wengi zaidi, ukizingatia vilabu hivi ndivyo vilabu vikubwa zaidi duniani. Kwa hiyo pia Cristiano Ronaldo wakati anaelekea Juventus kutoka Real Madrid pia aliondoka na mashabiki wake. Na wakati pia anaondoka kule Juventus kurudi katika klabu ya Manchester United, pia Cristiano Ronaldo aliondoka pia na kijiji cha mashabiki wake. Basi natazamia pia usajili huu wa free agents katika majira haya ya joto, akiwa kama mchezaji huru kwenda kule katika klabu ya Al-Nassr.
Naam, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Juu Media YouTube channel, ni muda wa gumzo katika anga la kimichezo, na hivi leo tunakwenda kumwangalia moja kati ya nyota nguli kabisa Cristiano Ronaldo ambaye ametimkia kunako klabu ya Al-Nassr iliyoko kule nchini Saudi Arabia. Kwa hivi sasa inaonekana Cristiano Ronaldo ndiye mchezaji ghali zaidi duniani kwa maana ya mshahara ambao analipwa kuwapiku baadhi ya nyota ghali zaidi ambao wanacheza michezo mbalimbali ikiwemo basketball, tennis pamoja na cricket. Cristiano Ronaldo analipwa pesa nyingi zaidi akishikilia namba moja kufuatia mshahara ambao amelipwa na ataendelea kulipwa akiwa katika klabu ya Al-Nassr. Endelea kufuatilia Juu Media YouTube channel kupata update mbalimbali za michezo. Mimi ni Winga Tele za Elias Georg, usiache kufuatilia YouTube channel yetu.
Asante Elias George, ama mimi napenda kukuita Hunter, pamoja na Ahmad Mziwanda kwa uchambuzi bora kabisa ambao mmetuletea na Wanasoka ama wafuatiliaji wa michezo wamefahamu ni namna gani Cristiano Ronaldo kwa sasa mshahara ambao anaupata kwa dakika, masaa, kwa siku, kwa wiki, then and kwa mwezi. Maana mimi naitwa Zube Presenter, nazidi kuwakilisha vema YouTube channel ya Juu Media, lakini niko maeneo ya Tanga, wilaya ya Kilindi, ila unaweza kukuita Songe, ambapo nipo kwa sasa. Tunazidi kuwakilisha vema kabisa YouTube channel ya Juu Media. Bana mpenzi msikilizaji wa Juu Media, endelea kuwa nasi, but usikose kushare, kulike then kucomment katika YouTube channel yetu. Bye bye na kwaherini.